Kwanza ni ungane na nyinyi wote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hii kubwa sana ya uzima, tukaja tukaadhimisha tukashuhudia tukio hili muhimu sana. La pili, kabla sijaendelea, naomba nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alialikwa katika shughuli hii na kaikubali. Alitaka sana ashiriki, lakini kwa sababu ya dharura mbalimbali na ambazo kwa kweli haikuwezekana kuzikwepa, ndio maana yeye mwenyewe hakuja hapa. Lakini amewaomba sana mkubali ushiriki wake, mkubali kuwepo kwake kwa kupitia kwangu ambaye ni msaidizi wake wa kwanza. Kwa hivyo naomba tulikubali hilo na muone kwamba yeye mwenyewe ameshiriki na alipenda sana ashiriki katika jambo hili. Jambo la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa walioandaa shughuli hii, Al-Hikma Foundation, kwa kunipa na mimi fursa ya kushiriki katika hili, kwa sababu wangeweza kusema kwamba mheshimiwa, kama wewe huna nafasi watu wote, lakini ila huyu. Wangeweza kusema tunamtaka fulani, lakini nao wakasema tukikukosa wewe basi tunaomba fulani, kwetu sisi atakuwa ni aula zaidi. Kwangu mimi hiyo ni heshima kubwa, lakini pia na mimi wamenipa fursa hii ya kuweza kushiriki katika tukio hili adhimu sana. Naomba niwashukuru kwa dhati kabisa. Lakini niwashukuru pia wote ambao mmeshiriki, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, mtu aliyekupenda ni yule aliyekupa kipande, aliyekupa muda wake. Kwa sababu akikupa muda wake, kakupa sehemu, kakupa kipande katika uhai wake. Kwa sababu akikupa jengo kama hili, anaweza akapata jingine. Akikupa kitu kingine kikubwa zaidi ya hili, anaweza akapata chingine. Lakini akikupa sekunde yake moja, hiyo haipati tena. Kwa hivyo mtu aliyekupa muda wake, aloacha mambo yake, akaja kwenye shughuli yake, huyo kwa hakika kakuonesha kiwango cha juu cha mapenzi, kiwango cha juu cha kukuthamini. Kwa hivyo mimi naomba kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa haya mahudhurio yenu kushiriki katika jambo hili. La nne, naomba ni washukuru tena Al-Hikma Foundation na kuwapongeza kwa dhati. Hili na mengine ambayo wanayafanya, kwa hakika sio tu kuisaidia jamii, lakini wanasaidia pia na sisi tulioko mliotupa dhamana ya kuendesha shughuli za nchi yetu, kwa sababu yamesemwa mengi hapa juu ya umuhimu wa siku hii, juu ya umuhimu wa tukio hili. Sina haja ya kuyarudia tena, kwa sababu yamesemwa na watu weledi. Nikiyarudia naweza kuyaharibu. Juu ya umuhimu wa jambo hili katika kutunza kwanza utulivu wa vijana wetu, utulivu katika jamii, lakini na pia katika kuleta mwenendo mwema katika jamii yetu. Hili ni jambo la kushukuru sana. Huu mchango mliotoa ni mchango mkubwa sana. Ni vyema na naamini mimi kama itakuwa darsa kwa wengine, na naomba wengine darsa hili washikamane nalo, ili kila mmoja kwa nafasi yake. Si lazima ziwe 100 wala si lazima iwe 20. Ukiweza kumsaidia mmoja, basi utakuwa pia umefanya jambo kubwa sana. Ndugu Viongozi na sote tuliopo leo, kuna watu hapa tunazungumza, lakini kuna wengine hawasikii hata moja tunalozungumza, hasa upande huu huku bwana. Saa hizi wapo wengine akili iko mbali. Kwa hivyo tukizungumza hivi tunawataaharisha, tunawachelewesha, wanaona, na ni haki yao. Ndio sababu na ndio madhumuni na ndio furaha ya siku hii. Kwa hivyo ni vyema tukafupisha maneno, na hasa kwa sababu mengi yameshasemwa. Lakini mimi niseme mambo mawili au matatu tu. La kwanza, mashehe wetu hapa, weledi, walimu wamesema mambo mazito kuhusiana na ndoa, umuhimu wake. Wamesema mambo ambayo ni mwongozo, ni elimu, sio tu kwa hawa walioingia leo katika ndoa, lakini na hata kwa waliokuwa wazoefu. Kuna watu hapa wana ujuzi wa kazi hii kwa zaidi ya miaka 40, lakini na hakika kwamba yapo ambayo wameyasikia leo hapa pengine kwa mara ya kwanza na ambayo yatawasaidia. Hili niliseme kwenu bwana harusi, niliseme kwetu sisi kama jamii kwamba pamoja na wajibu mkubwa ambao wanandoa wanao, lakini kwa ulimwengu hasa wa sasa, na sisi sote tuna wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu hawa ndio waliofunga ndoa. Lakini wanandoa, mimi niseme kwamba kwa maana kwamba ili idumu basi ni sote, kwa sababu asilimia kubwa, ukifanya utafiti, asilimia zaidi ya 80 ya ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu ya watu walioko nje ya hizi ndoa, kwa sababu ya sisi tuliozunguka hizi ndoa, ama kwa jirani au kwa wifi au kwa shemegi au kwa mkwe au kwa sisi tuliozunguka hizi ndoa. Kwa hakika sisi ndio tunaweza ama kujenga ama kuzibomoa zaidi. Tuwasaidie sote kwa pamoja. Tumewasaidia kwa kuwapa elimu, lakini tuwasaidie pia katika kufanya uendeshaji, usimamizi wa ndoa zao pia uwe rahisi. Mimi naamini kama hilo tutatimiza wajibu wetu, basi tutaweza kuzisimamisha ndoa nyingi zikaendelea na zikadumu vile vile. Lakini la mwisho kabisa, ndoa zina kanuni zake. Mahusiano ya kindoa yana kanuni zake. Sio tena mshikaji, sio tena mwenzangu, sio tena rafiki. Ndoa zina kanuni zake, uendeshaji wake una kanuni zake. Bahati mbaya siku hizi tunaziacha sana. Tunatumia kanuni za mtandaoni, tunatumia kanuni za marafiki wa mitandaoni, tunatumia tunayoyaona katika, tunasahau kwamba msingi wake upo katika dini yetu, msingi wake upo katika mafunzo mbalimbali ambayo yanatoka. Sasa kwa sababu tunaacha hayo, watu wanaachana siku hizi kwa sababu tu pengine mtu kasoma status ya mtu mwingine. Hayako jamani, unakuwa ugomvi hauamuliki. Nini? Umeona sisi wengine tulikuwa hatua ya nini hayo, hatuyajui hasa inakuwaje, lakini yako kama watu ni wako kwenye ni wake wenza, ugomvi hauji katika miamala yao moja kwa moja, lakini ugomvi unakuja kwa sababu sasa hivi tumeacha, tunaona kwamba mtandao ndio unaotuendesha. Wakati mtandao tungeweza kuutumia vizuri, tukaimarisha ndoa zetu, tukaimarisha maisha yetu.
Lakini siku hizi tumefanya kama ndio mwalimu wetu, tumefanya maisha ya ndoa ni ya ushabiki, wakati mwingine tumeyafanya kwamba ni maisha sawa sawa na ya urafiki. Sasa haya mimi naamini kwamba yataturudisha na yanaturudisha nyuma sana katika kusimamia jambo hili. Hili ni jukumu kubwa, tumeelezwa hapa, sina haja ya kurudia. Mimi kubwa nimalizie kwa kuwatakia Mwenyezi Mungu inshallah awape kheri zote za ndoa na awaepushe na shari zote zinazotokana ndani ya ndoa vile vile, awape baraka zake na awezeshe mdumu na mpate kile ambacho tunakitafuta katika ndoa, ambacho cha kwanza ni utulivu wa nafsi zetu, ndio jambo kubwa, kwa sababu ukiwa na utulivu utayaweza yote haya, lakini bila utulivu hutoweza maisha wala hutoweza wadhifa wowote au kazi yoyote utakayopewa kama utakosa utulivu wa nafsi zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Al-Hikma Foundation imekuwa na slogan kila inapofanya mashindano ya Qur'an kuisurprise umma. Hapo nyuma tumewasurprise watu kwa kusaidia wajawazito 100, bimaana gharama zao za kujifungua tumezibeba sisi. Lakini pia tukaja tena tukawa surprise kwa kuwaozesha watu 70 mwaka jana. Mwaka huu katika mashindano ya Qur'an tumetamka kupeleka watu 10 hija, lakini alhamdulillah wamekuwa ni watu 15 badala ya 10, na watu 5 umra baada ya hija kumalizika. Vijana wengi walikuwa wanatarajia katika mashindano ya Qur'ani ya mwaka huu yaliyofanyika tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024, walitarajia tutatangaza tena kuozesha watu. Mara baada ya kuisha kwa mashindano, tumeona kwamba vijana wengi nia yao, azma yao kuwaga ukapera na ubachela. Sharif Abdul Qadir akatuagiza tuitishe press conference, tutangaze tutaozesha watu 100. Ndio hii hafla ambayo baadhi za ndoa umepata kuzishuhudia. Ndoa hizi zilianza kufungishwa tangia saa 2 asubuhi kutokana na uwingi wake, na alhamdulillah tuko ndani ya muda. Ufuatao ni mukhtasari mdogo sana kuhusiana na masharti na vigezo. Kila kitu kina masharti na vigezo. Tulikuwa tuna masharti machache. Sharti la kwanza, muoaji awe Mtanzania. Na insha Allah Al-Hikma Foundation kwa siku za mbele tutatoka nje ya Tanzania kwenda kuwatoa katika vijana katika sifa ya ubachela na ubachelati. Lakini sharti lengine, asiwe kabisa na mke. Na hili kina Sheikh Alhadi Musa Salum, sababu huyu ni ndugu yangu, tumesoma pamoja hapa hapa Chang'ombe kwa Wamisri. Akisikia tu kwamba hakuna kuongeza mke anatupiga sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaona anayeongeza mke hana shida sana kuliko yule ambaye hana mke. Na ndio maana tunasema miongoni mwa masharti usiwe na mke. Sasa wale wenye wake wengi wanakasirika kidogo, lakini sisi tuna maana yetu, na maana ndio hiyo, asiyekuwa na mke maana yake huyo Ni mtu anahitaji zaidi kuliko yule ambaye anaongeza mke.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.